Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kwa majina naitwa Sheikh Musa Rajabu, ni shekhe wa kata hii ya Mabatini ambayo makaburi tunazikia makaburi watu wa mjini kati hapa na viunga vyake tunazikia hapa. Tumekusanyika hapa Waislamu na viongozi wa serikali, mtendaji akiwemo OCS wa kituo husika Pamba hapa na OCS wa Mabatini ambao tumeungana pia katika kulizungumzia jambo hili. Ni tukio la mtu fulani alikuja hapa katika makaburi yetu na kuvunja ukuta wa makaburi haya. Mimi kama shekhe husika, mlinzi wetu alinipigia simu nikiwa niko kwenye shughuli zangu Buhongwa kule, lakini baada ya kupata simu hiyo niliona nijulishe jeshi la polisi. Nipigia OCS wa kituo cha Pamba kwamba kuna mtu ambaye asijulikana akafanya tukio la kuvunja ukuta pale, na mlinzi alishindwa kumwataki kulingana na jinsi ambavyo alivyokuwa alivyo. Ikabidi atulishe viongozi na sisi viongozi tulisha jeshi la polisi, lakini alhamdulillah namshukuru Mungu, OCS wa kituo cha Pamba hapo alifanya kwa kutaarifu gari ambazo zilizopo doria, walifika na wakamchukua mtu huyo wakampeleka polisi, na baada ya polisi kufika pale walimfanyia mahojiano madogo, ikaonekana kwamba uelewa wake ulikuwa hautambuliki tambuliki vile. Kwa hiyo wametuahidi kama viongozi, huyo mtu wa mpelelezi atampeleka hospitalini kwa ajili ya kupimwa akili, na baada ya kupimwa akili zoezi hili litaendelea kujua ni yeye mwenyewe alitumwa au vipi. Kwa hiyo tunasubiri upelelezi wa jeshi la polisi ili watupe taarifa hizo. Kikao hichi kimefanyika hapa ni kwa sababu ya tukio hilo ambalo la mtu kuja kuvunja ukuta wa haya makaburi, na tunasubiri kwa sababu tumesha hapa vyombo vya ulinzi na usalama, polisi, mtu huyo wanaye na watamfanyia mahojiano, na sisi kwa sababu kesi ipo na inampelelezi, tunasubiri na utambulisho wa daktari kwamba ni mtu ana akili timamu au hana akili timamu. Baada ya hapo tutavijulisha vyombo vya habari nini kinacho hapa. Kama unaona ilitokea sintofahamu, hawa sio waumini kutoka kwenye kata yangu tu, hawa ni waumini ambao wanaishi mjini kati. Umeona, ni taasisi mbili ambayo kuna taasisi ya upande wa pili na taasisi ambayo ni ya BAKWATA. Kama unavyoona alizungumza katibu hapa kwamba BAKWATA walivyoona kuna sintofahamu ya makaburi haya, watoto wanaishi humu wanafanya mambo ya ajabu na nini humu makaburini, ililazimika katibu wa BAKWATA wilaya aite misikiti yote, yani viongozi wa misikiti yote. Na alhamdulillah tulikaa kikao, na mimi nilihusika kama shekhe husika hapa, nilihusika katika kikao hicho, tukajadiliana mambo na tukatengeneza kamati ili kamati hiyo iendee mambo. Na bahati nzuri alhamdulillah tulihusisha na jeshi la polisi. Mkuu wa kituo cha polisi aliyetoka hapo Pamba baada kutoka ndo akaja huyu ambaye tulikuwa naye hapa, naye pia alikuwepo. Tulimuita, tukakaa kikao cha amani, tukajadiliana mambo yetu na tukakubaliana kuongeza tu watu kwa kamati ambayo ilikuwa nyuma huko. Na watu wale waliongezeka kweli, lakini nafikiri wale watu walikuwa nyuma walichukulia tofauti kwamba labda watu wamekuja kuwavuruga, kuwahamisha, lakini lengo ilikuwa ni kutengeneza kwa pamoja. Ndio maana ikafikia wakati wakawa wanaitwa vikao vingine wafanyaje, hawahudhurii katika vikao hivyo. Lakini kwa pamoja na kutokuhudhuria kwao, sisi tuendelee kufanyaje? Tuendelee kufanya kutengeneza kwa walilipwa watu kama kawaida walikuwa wanafanya kazi hapa kwa kamati hiyo ndogo walilipwa, na mpaka sasa hivi kama ulivyoona hapa mtafaruku wanasema oh, kamati hiyo ndio iongezwe, na tumekubali kwamba waje tukae, kikubwa ni kutengeneza. Sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndio chombo ambacho kinachosimamia taasisi zingine ili kuleta amani ya nchi, kwa sababu tunaishi kwa kila mmoja anatakiwa chini ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama inavyoelekeza kwamba ikitokea vurugu, sisi BAKWATA lazima tuwaite taasisi zingine tuweze kuwekana sawa ili mambo yaweze kufanyaje, yaweze kukaa sawa. Ndio maana tumekubaliana maoni yao hapa kwamba kamati ile hata kama itakuwa haitoshi, kamati ile kwamba hawakukubaliana nao, wao watatushauri ni wakina nani ambao ni sahihi, kwa sababu sisi tuliona tuchukue kamati ya maimamu wa misikiti yote. Kama wataona maimamu wale hawatoshi, watatushauri wao ni wakina nani wanatosha, ili tuungane nao katika kuliendea jambo hili swala. Kwa sababu mambo ni mengi hapa kama unavyojua, ulikuwa unamsikia hapa mlinzi wa makaburi ana karibuni miaka 5 ambayo taasisi ya msikiti wa Ijumaa anaidai, anadai zaidi ya milioni 16. Lakini kamati ilikuwa ni lengo kwamba tunafikiaje kuliendea hilo jambo na anawezaje kupata haki yake.
Kwa majina naitwa Juma Yusufu Marijani, ni katibu wa makaburi ya Mlango Mmoja. Leo tumekusanyika kwa wingi mnauona hapa kwa ajili ya ghasia ya kijana mmoja asiyefahamika aliyeingia katika eneo la makaburi na kuyavunja sehemu baadhi ya makaburi, lakini bahati nzuri kwa kushirikiana na jeshi la polisi kijana huyo amekamatwa, yumo ndani na uchunguzi unaendelea ili kujua ni sababu ipi ilimsukuma yeye kuweza kuvunja ukuta. Lakini pia la mwisho ambalo nataka kuwaeleza ndugu zangu, Kuna swala linapita kwenye mitandao likionyesha Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa Sheikh Hassan Ibn Kabeke kwamba ameruhusu yawekwe maduka katika ukuta wa makaburi. Jambo hili sio la kweli na wala halipo. Lakini pia kuna mambo mengine yanazungumzwa kuwa kuna watu wanapaki magari nje hapa, kwamba kuna watu wanachukua kodi au wanachukua pesa kutoka kwa watu hao. Hizo habari zote sio za kweli. Kamati hii ya makaburi iliundwa na maimamu wa misikiti yote iliyopo hapa mjini Mwanza. Kwa hiyo tunakuombeni Waislamu wote muwe watulivu. Habari zote zitapatikana kwa kupitia mitandao na kujulishana katika misikiti yetu. Kwa hiyo swala hili kwa njia moja ama nyingine, swala hili tayari limekwisha na tunaendelea kushughulika nalo inshallah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.